Karibu sana ndugu mdau, ni mimi Libe TZ Learning Desk, subscribe Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Leo hii tunaelezea mambo mbalimbali yanayohusu familia, ndoa na malezi kwa ujumla, au ndoa, familia na malezi. Watoto ambao tunawaona leo hii ni matokeo ya malezi ya wazazi wao. Kwa hiyo wewe mzazi una majukumu rukuki, majukumu mengi ya kumuunda, ya kumtengeneza mwanao. Ndio maana wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye au wazaziwe atafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu unatazamia mwanao afunzwe na wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndiye mlezi namba moja wa mtoto wako. Kwa hiyo usitarajie kuna muujiza wote utakaoupata kwa malezi ya mwanao. Kwa hiyo ulimwengu una nafasi kubwa ya kumshepu au ya kumfomu mwanao. Kwa hiyo malezi endelevu, malezi mchanganyiko au tunasema malezi endelevu. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kumuunda mwanae ama kumharibu. Una nafasi ya kumuunda, kumtengeneza mwanao ama kumharibu. Maandiko matakatifu katika Biblia takatifu tunaambiwa mzazi mtandike mwanao. Unamtandika akiwa amekosea. Biblia takatifu inaruhusu kumtandika. Na kwa kweli si kumtandika tu kwa viboko, hata maneno pia yanaweza yakamtosheleza mwanao kwa kumtengeneza ili aweze kuwa mtu bora, aweze kuwa mtu mwema. Kwa hiyo ndio maana tunasema watoto ni malezi. Kitabu kimoja hapa cha Padri Faustin Kamugisha anasema watoto wa siku hizi au wazazi wa siku hizi. Yeye anasema hivi katika kitabu chake cha Ndoa Yataka Moyo. Anasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Maana ya methali hii ni kuwa mafunzo unayompatia mtoto ndiyo yawayo msingi wa maisha yake ya ukubwani. Hili lina maana kuwa maisha ya mtu hutegemea aina ya malezi aliyoyapata. Ndio maana wengine wakaongezea maneno wakasema wahenga kwamba kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Wameona au wamefikia mstakabali huo baada ya kuona kabisa ama kweli kazi ya malezi inahitaji moyo. Kwa hiyo wewe mzazi una nafasi kubwa ya kumtengeneza mwanao. Una nafasi kubwa pia ya kumharibu mwanao. Kwa unachagua. Ndio maana mwandishi mmoja aliwahi kusema kwamba spare the stick or spare the stick destroy a child, kwamba kiboko au mti au fimbo au tuseme mti ukiamua kutokata fimbo kwenye mti, unaogopa kuharibu mti, basi utakuwa unaharibu ukihurumia mti basi utakuwa unaharibu mwanao. Spare the stick au spare the tree, spoil a child. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sisi yaani sisi wazazi, walezi, mapadre, walimu, wachungaji, mashehe, kokote pale au tunahitaji tufundishe tunu ambazo zinawafomu watu, zinawaunda watu ili waweze kuwa watu bora katika maisha yao. Tunaambiwa hili lina maana kwa maisha ya mtu hutegemea aina ya malezi aliyopata. Kuna mtoto wa miaka 4 aitwaye jina linawekwa tu kapuni. Alimwambia mama wa jirani yake, sijui kama mama yangu anajua kulea mtoto.
Mama fulani huyu alishangaa kusikia maneno hayo yanatoka kwenye kichwa cha mtoto mwenye umri kama huo. Akataka kujua zaidi kuna nini. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni kipindi Maridhawa kinaletwa na mi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ni kipindi cha malezi, ndoa na familia kwa ujumla. Utasubscribe wakati utakapotembea katika channel yetu. Ni kipindi cha familia, ndoa, malezi. Naomba niandike hapa kidogo link au niandike kitu. Basi kwa hiyo mtoto ni malezi. Mtoto ni malezi. Kwa hiyo kwa nini unafikiri mama yako hajui kulea mtoto? Mtoto aliuliza. Mama fulani aliuliza, ananilazimisha kulala jioni wakati sina usingizi na ananiamsha asubuhi na mapema wakati nina usingizi. Watoto wa siku hizi wanataka kujua mambo mengi. Msemo huo wa watoto wa siku hizi unapotumika unamaanisha watoto wanawapa changamoto wazazi na kuwaendesha. Kwa hiyo wakati huu wa utandawazi, utandawizi na utandawazimu ni zama ambazo watoto wanahitaji uhuru uliopitiliza. Watoto wanakuwa vidume, watoto wanakuwa vijogoo mbele za wazazi wao, na wazazi wanaogopa kuwakemea watoto wao, na wanakuambia spare a stick destroy a child, kwamba hurumia fimbo au hurumia mti huo kutokata kiboko. Ukihurumia utakuwa unaharibu mtoto, kwa sababu hautamtandika mwanao. Biblia inawakanya watoto, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kumbe heri, baraka, neema, mafanikio hapa duniani yanaendana na heshima kwa wazazi. Kwa hiyo kumbe tunapowaheshimu wazazi wetu tunajichotea baraka, tunajichotea neema, tunajichotea mafanikio mema, na hata muda wa kuishi hapa duniani unaongezeka. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Waheshimu wazazi wako, baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Unaweza ukapata miaka mingi lakini yenye taabu. Mwenyezi Mungu anakuambia utapata miaka mingi tena yenye heri. Utaishi maisha marefu tena maisha yenye matumaini, maisha yaliyojaa faraja, maisha yaliyojaa nguvu, maisha yaliyojaa mafanikio katika maisha yako. Kumbe wazazi ni baraka. Ndio maana hakuna kosa duniani kama kosa la kumpiga mzazi wako. Wapo wenda wazimu duniani wanawacharaza makofi wazazi wao, na hiyo ni aibu ya mwaka kama sio ya milele. Kwa hiyo unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 3, anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia hii. Unaweza ukawa na heri nyingi lakini usikae siku nyingi hapa duniani, au unaweza ukakaa maisha marefu hapa duniani lakini yenye tabu, yenye dhiki, yenye shida, yenye huzuni, maisha yaliyojaa machozi, machungu na sononi kwa ujumla. Lakini katika msemo huo watoto wa siku hizi tunapata kinyume cha maagizo ya Biblia. Watoto hao wanafikiri wazazi wao wamepitwa na wakati kama nyimbo zilizopendwa. Watoto hao wanataka vitu vingi sana ambavyo ni vya gharama kubwa. Watoto hawapokei maagizo, mwongozo wala maelekezo ya wazazi wao. Wazazi badala yake wanapokea maelekezo toka kwenye filamu Yaani watoto badala ya kupokea maelekezo kutoka kwa wazazi wao, wanatafuta modality ama wanatafuta namna njema ya maisha yanayoelekezwa na zama sorry, na zama hizi ambazo ni zama za utandawazi, utandawizi na utanda ulio wazimu. Kwa hiyo watoto ni malezi, na wazazi wana nafasi kubwa sana katika kumuunda mtoto awe na maana, awe na kesho yenye maana, au awe hopeless, awe mtu ambaye kwa kweli hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo mtoto ni malezi, mtoto ni malezi. Kwa hiyo wazazi wana kazi kubwa ya kuandaa watoto wao waweze kuwa watu bora, waweze kuwa na ujasiri, waweze kuwa na ule moyo wa kujitegemea. Aliandika kitabu mama mmoja Mkenya, ameandika kitabu kizuri kidogo, anaeleza kwamba wazazi wana nafasi ya kuwaeleza watoto wao kinaga ubaga, kuwaeleza namna kwamba haya mambo hayafai, haya mambo yanafaa. Ameandika huyo mama Mkenya kitabu hicho, anaeleza wazazi wawafundishe watoto wao kwanza, watoto wajipende, yani katika mara kwamba wawe wasafi. Watoto pia wajali muda. Watoto pia wajifunze kujifunza bila hata kusimamiwa. Watoto pia wajisimamie, wajitegemee katika mambo mbalimbali. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo nikisoma pale shule ya msingi Mabamba Kibondo, nilipozaliwa nyumbani, baba yetu Mzee Liberio Bahanza, ambaye tulimuona ni mkali kweli, na ndivyo alivyokuwa yeye. Tukiwa watoto wadogo alikuwa ni mkali sana pale alipoona watoto wa jirani wanakuja wanatuambia, mimi naitwa Simoni, Padre Simon. Ah, Simoni, twende shule. Mzee alikuwa anatoa kisauti kibezi nje, anamwambia kwenda, tangulia, atakuja, kwani yeye hapafahamu. Manake alitaka watu au alitutaka tuweze kujitegemea, kwamba kila siku unapitiwa, kila siku unapitiwa na mtu. Kwa hiyo usipopitiwa na mtu mwende, manake siku hiyo hauendi shuleni. Manake alikuwa anatujengea ujasiri na uthubutu wa kujitegemea. Hicho kilikuwa ni kitu kimoja nakumbuka nikiwa mtoto mdogo. Kitu cha pili ambacho mzee wetu alikuwa amekataa ilikuwa ni kwenda shuleni au kutembea watoto tumeshikamana mabega hivi, unaona, mabega hivi. Ilikuwa ni kitu kero kabisa kwamba kwa nini ushikamane hivi. Ni kama ni sehemu ya uvivu, lakini pia tunachafuana uniform zetu. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali, mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia kwa jicho la tatu. Kwa jicho la tatu. Kwa hiyo wazazi wana wajibu mkubwa wa kuwaelekeza watoto wao waweze kuwa na maisha ya kujitegemea. Wajitegemee. Mtoto ajitegemee, akishafika darasa la pili la tatu afue socks zake, asafishe viatu vyake, apake kiwi viatu vyake. Baadhi ya nguo atajifulia, hasa zile ambazo hazijachaka, labda si rahisi kuchakaa wakati fulani. Kuna nguo nyeupe mtoto huwezi kumwambia ajifulie. Kwenda shuleni, kwenda tuisheni, kwenda kununua vitu sokoni, hiyo huo ni wajibu wa mzazi kumwandaa mtoto ili aweze kujisimamia. Na mtoto akishajisimamia katika mazingira hayo atakuwa mtoto mwenye maana, atakuwa mtoto mwenye maana na atafika mbali. Lakini kama atakuwa hana mwelekeo, mtoto huyo atajikuta ndio huyo muda wote, muda wote anasimamiwa, anasimamiwa na hawezi kufanya, maskini wa Mungu hawezi kufanya chochote bila kuambiwa. Ataambiwa daftari zako umeziacha nje, ziingize.
Kalamu yako umeacha nje inanyeshewa, ingia. Viatu vyako, kiatu kimoja hakionekani, umekiacha mpirani shuleni. Kwa hiyo atakuwa bongolala huyo mtoto. Kwa hiyo watoto hao hawawezi kumpisha mtu mkubwa au mzee akae kwenye kiti. Yeah, wanaangalia runinga na mambo mengine ambayo hayajengi ya DVD yasiyokuwa na faida wakati mwingi kwao. Watoto hao wanalinganisha familia yao na familia nyingine kwa msingi wa mali. Wanavuka mipaka ya kufikiri wazazi wamewaweka rumande na gerezani kwa kuwataka warudi nyumbani kabla ya giza kuingia au kuku kuingia ndani. Wakati huo watoto wa zama hizi wakati mwingine wanakuwa ni wagumu kupokea maelekezo, na kila unapomwambia mtoto anaona kama ananyanyasika au ananyanyaswa. Watoto wa siku hizi wanawaendesha wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wametokana na wazazi wa siku hizi. Siku moja baba alimwambia baba fulani au mzazi mmoja alimwambia mtoto wake, watoto hawa wa siku hizi kweli wameshirikana. Na mtoto akamwambia, kwa kweli wazazi wa siku hizi nao hawajui malezi. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wanazaliwa na wazazi wa siku hizi. Watoto wa siku hizi wanawaendesha wazazi kwa kuzungumza lugha ambayo wazazi hawaelewi. Kiswahili si Kiswahili, Kiingereza si Kiingereza, inaitwa Sheng. Kiingereza si Kiingereza, inaitwa Shengi. Katoliki inakuwa Katho. Wakiachwa nyumbani peke yao wakawaleta marafiki zao, mpangilio wa vitu nyumbani unavurugwa. Mtoto mgeni anaingia ndani anawaambia hii televisheni yenu haijakaa kama ile televisheni ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo hii geuza, hii peleka hii. Inakuwa ni furu vurugu. Ndio wazazi, watoto wa zama hizi. Malezi, ndoa na familia. Subscribe katika chaneli yetu ya YouTube Libe TZ Learning Desk 2. Inafundisha vitu vingi: lugha, saikolojia, maisha, mbinu na hamasa katika maisha, na lugha 9 za kimataifa: Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani na Kiaramayo, lugha ya Yesu, Kiebrania na kadhalika. Bila kusahau Kendeliboso Ezako Mate, lugha ya Bana Bakongo, Lingala, Maramu, Mbote, Bote, Malamu, Sangonini. Kwa hiyo tuna chaneli hii ina vitu vingi sana. Kwa hiyo subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu na vipindi vyetu na hamasa zetu, kwa sababu kuna mambo ya dini, kuna mahubiri. Mimi ni Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Dominika za kila, tuseme kila Dominika mahubiri, tafakari, masomo yanarushwa, lakini kuna lugha mbalimbali, Kifaransa, Kiarabu, Kijerumani tunajifunza, kinafundishwa hapo. Kwa hiyo usikose channel hii ya Libe TZ Learning Desk. Ukiangalia ukaona kitufe chako cha YouTube hapo chekundu kilichoandikwa subscribe bado ni chekundu, hauja subscribe. Kwa hiyo bonyeza kitufe hicho ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na kwamba tuko online. Kipindi hiki kinaendelea, ni kipindi tunaendelea na malezi, ndoa, familia au ndoa, familia na malezi. Kwa hiyo watoto wakiachwa nyumbani peke yao wakawaleta marafiki zao, mpangilio wa vitu nyumbani unavurugwa. Kila mtoto anataka arukeruke tu. Zama hizo kwenye nyumba wanafungua redio au televisheni, sauti inakuwa ya juu sana. Ulimwengu ambao unachukia ukimya, karibu utakuta majirani kila kona wanapiga limziki, wala hawasikilizani. Malezi, tuseme watoto ni malezi. Watoto ni malezi. Kwa hiyo watoto ni malezi, maana yake ni kusema watoto ni malezi, maana yake ni kusema malezi hayo yanapaswa yazingatiwe.